Mchezo wa marudiano tena leo marudiano mchezo wa pili kati ya Yanga dhidi ya Zalan FC kutoka nchini Sudani unapigwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa kama jinsi ambavyo mchezo wa kwanza ulivyochezwa. Yanga alipata matokeo mazuri mchezo wa kwanza, tutashuhudia nini ambacho kitatokea leo, lakini kabla ya mchezo kuanza na chochote kile kukushuhudia kuelekea mchezo huo, niko na Sekeli, mmoja wa mashabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga. Tuambie kwenye kile ambacho wanacho mwanzo mpaka mwisho, hisia zikoje, hamasa kama mashabiki wamejiandaaje kuelekea mchezo huu. Nikumbushe tu saa 1 kamili za usiku kwa majira ya saa za Afrika Mashariki, mbungi linakwenda kupigwa. Huseni, twende wote. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama uzima?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kabla ya yote kwanza, umependeza.
Ya, asante sana, nashukuru.
Hiyo tai tu ndio kidogo umenivuruga lakini
Mtoko brother, unajua ukishakuwa kuna mitoko time muhimu ya. Ah, yes.
kwa siku hizi ukipiga jezi Yanga ukitia na tai swafi.
Unaruhusiwa, yani unaruhusiwa jezi Yanga tu lakini. Zingine usivae unakosea. Jezi Yanga tu.
Sawa sawa, tuliache hilo. Leo mnakwenda kukutana na Zalan FC, mchezo wa marudiano wa pili. Mchezo wa kwanza mlipata matokeo mazuri, performance ilikuwa nzuri. Sekeli, leo tunakwenda kushuhudia nini kama shabiki? Nini ambacho unakiona leo kinatokea uwanjani?
Mimi niseme kwanza alhamdulillah siku imefika, siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu, ndio leo imefika. Kwa hiyo matarajio yetu sisi mashabiki na imani viongozi wetu na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kazi yao wamekamilisha. Kwa hiyo kilichobakia sisi ni mashabiki kujaza uwanja huu ili tuonyeshe wachezaji wetu kwamba wana uwezo gani, tunawahamasisha kiasi gani sisi tunapokuwa jukwani, kwa sababu sisi ndio wachezaji namba 12 tukiwepo uwanjani. Kwa hiyo ya tuna imani, umeona kama sasa hivi bado ni mapema sana, sasa hivi ni saa 9 kama labda na nusu kama sijakosea. Lakini angalia movement hapo tayari watu wameweza kupendeza, ni mapema. Ina maana tumechukua siku ya leo kama ni mtoko, yani kuja kuangalia timu yetu.
Kuelewa. Maneno ya wadau wengi wa kimichezo ni swala la kushusha viingilio. Leo kiingilio cha chini kabisa ni shilingi 2000 kwa Mtanzania yote anayeona Young Africans dhidi ya Zalan, anamuona Stephen Aziz kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Watani zenu wamekuwa wakitoa maneno kwamba watu hawajai uwanjani, hamji kwa wingi, ndio maana mnashusha viingilio. Na ukweli hili?
Labda wenyewe hawajui kama sisi ni timu ya wananchi. Alafu viongozi wamejipanga kwa kila jambo nje na ndani ya uwanja. Sisi wangeweza hata kusema uwanja leo ni bure, na sisi hiyo ishatokeaga miaka ya nyuma. Umeona? Kwa hiyo sisi hivi vitu kuingiza wachezaji kwa shilingi, kwa mashabiki kwa shilingi 2000 katika dimba hili haimaanishi kwamba eti thamani ya Yanga imeshuka. Leo ukiangalia timu zilizocheza awali ya kwanza kama hivi, kama Yanga ndio timu pekee imepata ushindi mkubwa tena ikiwa ugenini. Umeona? Leo tunakwenda kucheza mechi tukiwa nyumbani.
Ukiwa ugenini lakini hapa hapa.
Hao ndugu yangu sasa hayo ni mengine, lakini CAF wanatuambia bana Yanga acheza ugenini. Ehe, na tumemfunga mtu goli 4. Hakuna yote aliyomfunga ni. Sawa? Kwa hiyo utasemaje timu kwamba imeshuka thamani eti kwamba 2000 kiingilio? Na sisi ndo timu inaongoza ligi ya Tanzania. Sawa? Si timu yenye morali. Yaani ukiangalia timu ambayo ina morali sasa hivi katika Afrika Mashariki hii ni Yanga. Umeona? Na sisi rekodi, ukiangalia rekodi ya, ukienda rekodi ya msimu uliopita, ndo Yanga imeongoza kujaza mashabiki viwanjani. Sio maneno yangu, ni maneno ya TFF. Ukija kwenye CECAFA miaka ya nyuma kipindi mashindano anacheza Kagame, Yanga ndio ilikuwa inalibeba ile kombe. Sio maneno yangu, maneno ya Msofe na CECAFA yake. Umeona? Sasa leo hii iweje 2000 useme tatizo? Sio tatizo kabisa. Yes.
Mchezo wa kwanza mlikuwa Sudan.
Yes. Sudani ya Tanzania. Sudani ya Tanzania. Kwa hiyo tumepata goli 4 tukiwa ugenini, leo tuko nyumbani. Tunahitaji mazuri zaidi.
Mpaka kufika muda huu hatujui prediction ya kikosi ambacho kitacheza. Mimi na wewe sote hatufahamu, lakini nataka unipe mawazo yako Sekeli. Unamuona nani na nani anakwenda kuanza leo na unitabirie wewe mchezo wa leo unaisha ngapi?
Mimi niseme labda naenda kuna upande wa utabiri, lakini nikisema upande wa kupanga kikosi na kuwa naingilia majukumu, huenda ikafika mapema hii alafu ikawa tofauti au ikawa naweza nikasema kwamba kikosi afu nikataja kikosi ndio kile kile.
Azizi hajaanza.
Itaonekana mimi nasoma message za nini? Sasa umeelewa? Kwamba bwana anapewa barua mapema jamaa afu anasema kwenye media. Kwa mimi nabashiri tu. Leo sio chini ya goli 3.
Okay.
Sio chini ya goli 3 kabisa. Kwa hiyo naona mechi iko hivyo. Mimi kuna upande wa utabiri niko hapo.
Ikitokea zikapungua au ikitokea mjazipata kabisa.
Haiwezekani, haiwezekani kwa sababu unapokuwa na timu kama Yanga Afrika muda wote unafungwa. Ndio maana kuna wakati Yanga inaweza kacheza kipindi cha kwanza ukaona kama matokeo haieleweki. Sawa? Baadaye kocha anaingiza sabu ambayo inaitwa mfumo utatoa utoi. Sasa ule mfumo ukishakuja utatoa utoi, unalazimishwa utoe. Kwa hiyo hicho ndio kitokea midomo na uhakika kupata ushindi.
Kwenye historia ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, mechi za away wamekuwa wakijitahidi au wakifanya wonders au maajabu ya namna moja ama nyingine, lakini mechi za nyumbani kwa namna kama Yanga ilikuwa inasuasua hivi, hazitabirikagi vizuri kwamba anakwenda kushinda au kudraw au kupoteza kabisa. Leo mko nyumbani, mechi ya kwanza mlikuwa away.
Ikitokea yale matukio yakawa yanajirudia tena,
Hii Yanga sio ya msimu yote kabisa, usifananishe na misimu mingine yote iliyopita. Kwa sasa karibuni. Hii Yanga sasa hivi imesajiliwa wachezaji ambao tayari wanajua. Yaani unapompanga Mayele tayari mashindano anayajua. Leo hii tuna wachezaji pale kina Kisinda ambao hatocheza mechi hii lakini tayari ana medali ya mashindano haya, si ndio? Kwa hiyo tayari ana uwezo sisi wa kutupa njia. Kwa hiyo tuna viongozi ambao tayari wanaojua mpira vizuri na timu yote ukiangalia timu yote sasa hivi imekamilika. Mimi nawaahidi. Sawa. Hizi sisi tunaenda nyumbani tunapoteza, suge tunafanya hiki tunafanya hivi. Sisi tuangalieni tukiwa makundi sasa hivi. Yes. Makundi.
kwa utabiri wako ni Yanga inaenda makundi, Simba makundi?
Simba huwa wana kama hawaeleweki wakija nyuma. Wanaweza msimu uliopita nakumbuka kama walishashindaga, sio walikuwa wapi? Walishinda goli 2 kama hivyo, waje wakakaa 3 hapo.
Ilikuwa Botswana kwa Jwaneng Galaxy.
Umeona sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wenzetu haya mambo washazoea, wanabana.
Lakini kwa historia ameenda makundi mara nyingi kuliko nyie.
Yes, yani tunakubali. Lakini kwenda makundi ni kwenda makundi afu ni bure, yani sasa na safari ya chizi, unaenda umbali mrefu afu unarudi na makopo. Kwenda makundi utuletee kitu tuone. Kwa hiyo ni wa kawaida yani. Yaani mtu anaenda makundi mara nyingi, mimi nakwenda makundi mara moja afu naenda kufanya maajabu, ndio atashuhudia.
Tutegemee nini kwenye michuano hii ya kimataifa msimu huu Sekeli? Kuishia makundi, kuishia robo finali, nusu finali ama tunachukua kombe lenyewe?
Kila mwaka inakusema ina stage zake. Mimi niseme tu sasa tuanzie Yanga tukiwa makundi, alafu kama itatokea lingine Mwenyezi Mungu pia huwa na rehema zake, anaweza akatushushia pale.
Lakini malengo ya kutoa? Malengo ya kutoa yapo.
Bado. Tutafikia huko. Wacha wenzetu waseme wanataka kuchukua ile kombe.
Nikukumbushe kitu.
Yes.
Nilizungumza na wewe masiku machache yaliyopita nyuma hapa hapa Lupaso, ukaniahidi kwamba Young Africans ndio timu ambayo inakwenda kuleta kombe la Afrika Tanzania hapa kwenye michuano ya Champions League. Leo nalikanusha hilo tena Sekeli.
Labda haukunielewa vizuri. Mimi niliongea hivi, kombe la klabu bingwa litakuja Tanzania likiletwa na Yanga kwa miaka yoyote ile. Hakuna mtu yoyote ambaye yes. Kwa hiyo hata kama ni miaka 3 ijayo, 2 ijayo, ikitokea mwaka huu tumekuja nalo, lakini nakuahidi kwamba Yanga ndio mtu ambaye atakaleta kombe likiwa hapa Tanzania. Yes.
Msimu uliopita mabingwa unbeaten ligi kuu Tanzania bara. Msimu huu bado pia performance ni nzuri. Ubingwa hatujauweka wanani kwa sababu ligi bado ndo kwanza inaanza. Tujamaliza hata hafu ya kwanza. Tuame kidogo kwenye Champions League, turudi nyumbani. Ubingwa tunatetea.
Mapema sana. Alafu umesema tu unbeaten tukiwa ligi kuu na FA pia. Yani kwa hiyo ni mapema sana kwenda kuchukua hichi kikombe tu yenyewe watengeneze mazingira jinsi ya kuweza kutupa kikombe chetu mapema, lakini kikombe tunakuchukua.
Sawa, ikitokea mkakosa ubingwa msimu huu?
Hiyo ni kitu kingine zaidi, lakini mimi nasema ubingwa tunakuchukua. Ubingwa unachukua na Yanga Afrika msimu huu.
Sekeli, nikutakie kila la heri na matumaini yangu kama Mtanzania mshinde leo.
Dua lenu jamani, dua zenu jamani. Tanzania inawakilisha nchi, si ndio? Tupo Yanga Afrika tunawakilisha nchi yetu. Tuombeni dua.
Sawa, kila lenye heri.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Sekeli Jeyara, mshabiki wa klabu wa Young Africans kindakindaki kweli kweli, utakuwa unamfahamu na pia kupitia Laxy TV umemfahamu zaidi na zaidi. Tunazungumza machache kile ambacho kinatokea leo Lupaso, Benjamin William Mkapa, kunapigwa mchezo wa Yanga dhidi ya Zalan FC kutoka Sudan. Nikumbushe tu mchezo wa kwanza uliisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 4. Leo hatujui nini kinakwenda kutokea, tusubiri mpaka dakika 90 zitakapotamatika. Laxy TV tuko hapa kukupa updates ya kila kinachoendelea. Naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, nite Diego James Town nyuma kamera. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!